Kumbe wewe ulikuja na hausemi jamani. Nimekuita we hapa hadi sauti yangu inakaribia kukatika. Ghafla ndo akatokea mkuu wenu wa magereza akanambia, we dada, huyo mwenzako nayemuita hayupo kwa sasa hivi, njoo umsubiri huko ofisini kwangu. Kwa hiyo unataka kunambia Dr. Martha hapo unatoka ofisini kwa mkuu wa magereza? Sio kutoka tu shoga yangu, na mbungo nimeilamba. Vipi kwani Bikachala, kuna shida? Maana naona mwenzangu umenikunjia sura wakati mimi nimekuelezea kabisa situation ilivyo. Nimekuita hapa zaidi ya mara 10. Bikachala we hauitiki. Ndo akatokea mkuu wako akasema huyu hayupo, njoo msubiri ofisini kwangu. Mimi nilivyoenda ofisini kwake, yeye mwenyewe akaingiwa na tamaa, akaitafuna. Unajua we binti ni rafiki yangu kweli, na urafiki wetu ulikuja ghafla tu kwa sababu wote tulimpenda mkaka mmoja. Tulimpenda Dr. Sam japokuwa yeye hakutupenda. Lakini sasa unakoelekea we binti, naona huu urafiki unaenda kuisha, kwa sababu haiwezekani we unakuja hapa gerezani unamkuta mwanaume tu ambaye anakwambia yeye ni mkuu wa magereza, tayari unamtamani, unaenda kuilamba mbungo bila kuniuliza. Hivi unaelewa nilichokwambia Bikachala? Nimekwambia nimekuita zaidi ya mara 10. Sasa mimi ningemuuliza nani? Na huyu baba amekuja tu ghafla hapa amenikuta naita, akasema we dada vipi kulikoni? Namwambia mimi namuhitaji Bikachala. Ndo akanikaribisha ofisini kwake. Hukupaswa kwenda Dr. Martha, na mimi sioni kama kuna sababu ya wewe kwenda huko, kwa sababu benchi hilo hapo. Ungekaa chini hapo ungenisubiri, ungepungukiwa nini? Usinitolee macho mimi, umefanya ufala. Na kwa staili hiyo unaonekana kabisa Dr. Martha, mwanaume yoyote akikuita geto unaenda tu. Asa huko unakwenda mbali sana shoga yangu. Kwani huyu mkuu wa magereza wewe nani yako? Mbona unanitolea povu kiasi hicho? Maana ili povu unalontolea mimi hujawahi kunitolea hata kwa Sam. Umenikera, umenikwaza. Acha niongee tu hii kitu initoke. Na from this moment sitaki tena ushoga, sitaki urafiki, na sitaki kukuona unazurura zurura hapa gerezani. Ondoka. Haujanisikia? Nimekwambia potea. Ah, Bikachala shogangu, hebu punguza munkari basi, usiwe hivyo. Punguza munkari, mimi nilikuwa sijui chochote kile. Sasa ningejuaje? Nisamee basi. Nyoko, wewe kila mahali unapokwenda unapalamia palamia tu mihogo ya watu na wigi lako hilo kichwani kama kifuu cha nazi. Lione pale, huna aibu. Mishavu bwatu kama kishundu cha mbilikimo. Ongea tu mama, we tukana uwezavyo ndio hiyo kitu ikutoke. Unanijibu nya. Dr. Martha unanijibu msotokole, si ndio? Yaani kwanza ungejua nilichomfanya mwenzako Afande Mwantumu kwa sababu ya huyu mwanaume, usingethubutu hata kumsogelea. Na hicho ndo kilichonileta hapa. Mimi nimekuja hapa sio kwamba nimefuata mwanaume. Haya mengine yamekuja tu ghafla ghafla. Sikujua kama nitakutana na mwanaume hapa atanikaribisha ofisini kwake na kuilamba mbungo. Kwa kweli sikujua, lakini nilikuja nikuulize Bikachala, ni kitu gani ulichomfanya Afande Mwantumu kiasi kwamba amemvuruga mme wake, amechanganikiwa, anawachoma wagonjwa kule sindano za ajabu ajabu, anabadilika rangi. Ni kwa vile tu ulikuwa hujui, lakini kwa hiki ambacho umekifanya Dr. Martha, ningetakiwa nikufanyie umafia mkubwa sana. Nimekusamehe. Huyu mwanaume mimi ni mwanaume wangu, nampenda na yeye ananipenda. Sasa Afande Mwantumu nilimfumania, nikampiga picha, nikaenda kumuonyesha Samu wameachana, amepewa talaka 3. We, usinidanganye Bikachala. Kumbe ndio maana Samu hayuko sawa. Habari ndio hiyo. Na wewe nikupe onyo Dr. Martha. Chonde chonde, usipalamie vitu usivyovijua. Usije kuingia mkenge. Kuanzia leo, hata kama huyo baba amekutamani leo, umempa vitu vitamu, usije kuthubutu tena kurudia. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Sitarudia tena, japo ila nisiongee. Sitarudia tena Bikachala. Chunga, chunga sana binti. Kitambo sijakamulia mtu ndimu kwenye kishundu. Sasa chunga hilo balaa lisije likakuangukia wewe. Sawa, mimi nimekuelewa Bikachala. Leo tufanye ilikuwa bahati mbaya tu. Sitakuja kurudia tena. Kwa hiyo Sam ndo yuko single? Dr. Sam hayuko single. Achana naye, pia ni mwanaume wangu. Ko, hasa wewe mwenzetu wanaume wote wako. Hebu acha kutuletea unyambi ili siwe Bikachala. Sam namtaka.
Video 300, video 360. Nimeshuti hapa bado video 40 tu nimalize kazi. Kwa kweli nina haki ya kujipongeza. Kufikisha video 360 tu si mchezo. Nimekumbana na matatizo na masaibu mengi. Hii kazi rahisi kumbe. Bado video 40 tu. Video 40 ni nyingi lakini si nyingi sana. I think ndani ya siku 5 tu nitakuwa nishazipata. Nikifikisha video 400 nitafanya sherehe kubwa sana. Na hii project ikienda sahihi kabisa nikafanikiwa, hii kazi naacha. Naacha kuwa mkuu wa magereza, naenda kufanya biashara zangu. Kwanza nitakuwa bilionea.
I say, ingia tu, mlango uko wazi huo. Oho, Shemtoi tena. Unataka nini?
Nimekuja kuulizia zimefika ngapi?
Zimefika ngapi nini?
Shamani, eti zimefika ngapi? Nilitaka kujua time. Sasa hivi saa ngapi?
Hebu acha kunicholesha dogo. Alafu we jamaa, mzee wako alikuja hapa kukuwekea dhamana. Sijachukua hata senti 5. Nikamwambia nenda kamchukue kijana wako uondoke naye. Nikakutoa kwenye orodha ya wafungwa ambao wanatakiwa kuendelea kubaki hapa gerezani. Kwa hiyo wewe sio mfungwa wangu. Unaendelea kubaki hapa gerezani kama nani? Hebu ondoka wewe.
Blaza, mimi nikwambie tu kweli, hakuna sehemu nyingine ambayo naishi kwa bata na kuenjoy na kuvimba shavu kama gerezani. Kwa hiyo hii sehemu mimi naipenda sana. Siwezi kuondoka kirahisi hivyo. Hapa mimi siondoki.
Huondoki kivipi dogo? Na mimi nishakutoa kwenye orodha ya wafungwa. Wewe sio mfungwa tena kwenye hili gereza. Unaishi hapa wewe kama nani?
King of the prison, mfalme wa gereza. Mimi hapa siondoki, nimepapenda.
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukajifyatua akili ukavifanya ukahisi kama unanikomoa mimi, lakini at the end of the day dogo utakuja kujuta. Wewe ni kijana mdogo sana, unatakiwa kwenda mtaani kupambana kutafuta maisha, lakini bado tu unazurura zurura hapa gerezani, huna ishu yoyote. Na nimekupa fursa ya kutoka gerezani bure kabisa. Baba yako sijamshika hata senti 5. Nimekwambia ondoka, nenda kafanye shughuli zako mtaani.
Wewe ushintishe, mimi shughuli zangu nafanyia hapa hapa gerezani na natoboa. Kauli mbiu yangu ni kwamba gerezani sitoki na natoboa.
Labda utoboe ushuzi, kijana mtukutu kama wewe. Vijana wenzako hapo mtaani wanapambana, wanatafuta hela, wewe umeng'ang'ania gerezani. Gerezani kuna ishu gani hapa ya msingi ya kukupatia pesa wewe utoboe kimaisha? Kama sio ujinga huo ni nini? Mimi nimekwambia hivi, umri unakwenda mbele, haurudi nyuma. Toka, nenda kitaa, kajitafutie fedha.
Nimekwambia mimi hapa gerezani nina 100% za kutoboa maisha kuliko mtaani. Kwa hiyo I can't get out of here. Apart from that, the environment is so clear to me. Mazingira yamepoa sana haya, mimi siondoki.
Okay, whatever you want. Mimi siwezi kukupangia maisha. Kama unataka kuendelea kubaki gerezani baki, lakini usumbufu ndo sitaki. Haya, umekuja ofisini kwangu unataka nini?
Haja imenibana, nionyeshe choo cha stafu nikapindule.
Dr. Sam, nadhani unakifahamu vyema ulichokifanya. Kimetengeneza CV mbaya sana kwenye kituo changu cha afya. Kumchoma mgonjwa sindano za ovyo ovyo na kubadilisha rangi ya mwili wake ni mbaya sana ile. Sasa kwa nini umefanya hivi? Kama unakuwa na stress, hauko sawa kisaikolojia, ni vyema ukatoa taarifa mapema, tukupe ruhusa. Samahani sana bosi, naomba unisamehe. Kwa kweli sikuwa sawa kisaikolojia, akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nikajikuta nimefanya lile tukio bila hata mimi mwenyewe kujua. Baadaye tu nakuja kupigwa simu kwamba mgonjwa wako amebadilika rangi, umempa dawa tofauti. Yani nilikuwa kweli nimechanganyikiwa kwa kweli. Naomba unisamehe. Mimi nimekusamehe kwa sababu nakujua Dr. Sam, wewe hujawahi kufanya mambo ya kipuuzi kama haya. Najua ni stress tu, lakini lazima nikupatie adhabu kwa sababu tayari ushakitia dosari kituo chetu. Da, nimefanya ujinga sana sana. Sawa, mimi niko tayari kuipokea hiyo adhabu bosi. Kazi bado unayo, kibarua hakijauta nyasi, lakini tutakunyima mshahara wa mwezi mmoja. Sawa bosi, nashukuru. Pole sana na kuwa makini kwa sababu next time unaweza ukapoteza kabisa kibarua. Utasaini kwenye hili daftari. Eti wabwanga nkondo yo, wabwanga nkondo itungwa na miwa. Wabwanga nkondo yo, wabwanga nkondo itungwa na miwa. Kwa hiyo madogo ndo hamtaki kabisa kunisapoti. Nisapotini. Wabwanga nkondo yo, wabwanga nkondo itungwa na miwa. Ai, itungwa na miwa. Mame, itungwa na miwa. Sasa Zumbe, unataka kunipeleka wapi mimi? Nilikuonya mjomba Nchumali kwamba chezea makatili wote ulimwenguni, ila si mie Zumbe. Mie ni katili na bwambwalu kupitiliza. Nilikupa onyo, nikakwambia sija kutolea posa safari hii, lakini ukija kunchokonola tena na kutolea posa. Nakwambia hivi, leo hapa naondoka na weye. Wanigala hii. Unanipeleka wapi? Ndio swali ambalo nimekuuliza hilo mzee Zumbe. Unanipeleka wapi mimi wakati nipo kwenye kasiri yangu hii? Unataka mizimu yangu ibaki na nani we? Itajulikana. Nimekwambia leo mguu wangu, mguu wako, twenda Ngazija.